Tawala katika shule ya sekondari ya Akyek Adventist baada ya wazazi kutoka maeneo mbalimbali nchini kupinga matokeo ya mtihani wa KCSE. Wazazi hao wanaoji ama wanasema kuwa uaminifu wa matokeo hayo, wakisema hayalingani na mwenendo wa kitaaluma wa watoto wao. Wakizungumza kwa uchungu, baadhi yao wamesisitiza kuwa wanafunzi waliokuwa wakifanya vyema waliibuka na alama za chini kinyume na matarajio. Wamelitaka Baraza la Mtihani Kenya KNEC kuingilia kati haraka na kupitia upya matokeo hayo ili kurejesha imani ya umma katika mchakato wa mtihani ama mitihani ya kitaifa.
Mtihani ilipotoka Ijumaa, tukapokea mtihani ambaye grade ambaye ilitokea haikuwa inalingana na mtoto wangu. Mtoto wangu tangu alipoanza shule kutoka kidato cha kwanza hakuna siku aliwahi pata C. So hiyo mtihani ambayo ilitoka tuliona hata mtoto wangu alikataa, hata mimi nilimkataza nikamwambia hiyo sio mtihani yako. So tunaomba waziri wa elimu waangalie mtihani wa Kabokiek Adventist na waiangalie vizuri na watupee mtihani ya watoto wetu.
The results released at school are inconsistent with the continuous assessment exam results, of which records available at our school for reference.
I want to register our disappointment with the just released KCSE results. We worked tirelessly and proved in all our external and internal assessments that we could. But this particular exam results has shocked us. We therefore appeal to KNEC to look into the issue and take corrective measures the soonest time possible.
Tuangazie mengine.